Kijana mmoja alitumwa akapewa na mamake kula ile ndani ina yuauza ice kwa lugha ya leo, auza barafu. Kijana huyu azunguka jua kali msimu wa kuuza, akapita akakuta mabwana fulani wametandika kwenye kivuli, wameweka makaa yao pale, magunia yamekaa, wao wamelala. Mtu anayetaka makaa na kuja kuamsha, basi anamuuzia makaa. Kijana yule akasema, huyu mama anitesa bure, angalia hawa wanakula raha na biashara yao inafanya nini? Inaendelea. Na yeye akalieka kula lake mbele ya makaa, maanake kwanza akalala. Kwa kuwa amezunguka amechoka, usingizi mrefu, akiamka la haula, jua le, ndio lugha ya Kiswahili. Akienda akishika lile asikia maji maji, akifungua zile ice zote zimekuwa nini? Maji. Nyumbani hakuna kitu, wanangojea chakula, auze jioni wapate kupika, amebakiwa na maji ambayo hana budi ayamwage. Wallahi kijana huyu ni mimi na wewe, si mwingine. Na biashara ile kula anaozungusha ni ibada zetu katika ulimwengu, na aisi zenyewe ni umri, kila leo wayeyuka. Umri wako utayeyuka, mwisho utakwisha. Ukimalizika itabakiwa uliuza kabla haijayeyuka ama hukuuza. Na kama hutakuwa hujauza kitu, ndiyo pale wasema ya laitani qaddamtu. Utalala na njaa, warudi nyumbani na maji kwenye vifuko. Mama akwambia sasa haya maji nani atakunywa maji ya shibe? Ah, mimi nilisahau nikalala nikapumzika, sasa basi tulale na njaa. Na utarudi kaburini ukiwa huna chochote, kwa sababu ile ibada yako na amali yako ndiyo itakaokuwa rafiki yako ndani ya kaburi lako. Sote ni wauzaji barafu, sote ni wauzaji. Umri wetu ni barafu, twazunguka nayo, twaiuza. Lakini ujue barafu inayeyuka. Usijidanganye umebeba kula kubwa, mwili ukijiangalia uko smart, wasema niko fit, sijui na hivi na hivi. Mara barafu hii ikiyeyuka, maji yanamwagika na hakuna kingine kitakachobakia. Wapenzi waumini, ni dharura tujitambue kwamba sisi tunaweza, na Allah tabaraka wa taala hayalo tufaradhia kuyafanya ni mepesi kwetu, kwa sababu Allah asema yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Allah anawatakia mepesi. Swala ni furaha ya moyo wako. Unapokwenda sajida, umesujudu, hakuna lingekupeleka chini ila kwa ajili ya kumwenzi Mola wako. Mawazo yako yote yako pale. Kitu kilichokushukisha ukaenda pale ni sauti ya imamu yako, Allahu Akbar. Allah ni mkubwa kuliko shida zako zote. Allahu Akbar, Allah ni mkubwa kuliko raha zako zote. Allahu Akbar, Allah ni mkubwa kuliko chochote katika ulimwengu wako. Unapata utulivu kwamba sina tatizo kwa sababu nina Mungu ambaye ni mkubwa zaidi.